Huru kabisa. Bwana Yesu asema, mwanangu dhaifu, uwezo na ushindi upatikana kwangu. Deni ya dhambi msalabani ilimalizikia ni kabisa. Bwana kweli naona nguvu zako pekee huondoa ukoma, niwe kipya kiumbe. Deni ya dhambi msalabani ilimalizikia ni huru kabisa, sina wema moyoni, nidai neema nakubali kabisa, kwa damu kusafiwa. Deni ya dhambi msalabani ilimalizikia ni huru kabisa. Hata huko mbinguni miguuni pake Yesu alinifia, nitaimba milele. Deni ya dhambi. This afternoon, as we go to pray, let's sing in the same Swahili hymn books. Song, I think it's song number 15, Kutakuwa na Baraka. Yeah, song number 15, the same Swahili hymn books, There Shall Be Showers. Kutakuwa na baraka, hiyo ni neno lake. Kutakuwa na faraja, Bwana hutoa baraka nyingi, baraka twahitaji, tumepokea nyeshe mvua. Baraka nyingi, baraka twahitaji, tumepokea kia na mvua Zisianguke, haja zetu twanga Mungu tusikie, baraka nyingi, baraka twahitaji, tumepokea kiasi, bali twataka nyingi. Kutakuwa na baraka tukimjua na kumtii, tena tutaburudishwa tukimpa nafasi. Baraka nyingi, baraka twahitaji, tumepokea kiasi, bali twataka nyingi. Tuombeni, tuombe. Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, Mungu wetu, twainama mbele zako tena adhuhuri ya leo tukikushukuru sana Baba yetu kwa ajili ya neema hii Mungu wetu. Baba, hata neema ya kusikia kutoka kinywani mwako Mungu wetu, hata neema Mungu wetu ya kusikia mwito wako Mungu wetu. Tazama Mungu wetu, sauti yako imekuwa ni siri Mungu wetu katika vizazi vyote Mungu wetu. Baba, ilisikika tu na wale uliotaka wasikie Mungu wetu, kwa maana masikio ya kusikia Mungu wetu ulituambia yatokana na wewe Mungu wetu. Tuambia Mungu wetu, hakuna mwanadamu kwa uweza wake Mungu wetu anayeweza kusikia sauti yako Mungu wetu. Vivyo hivyo hata nasi hatuko na uweza wetu kama wanadamu kuisikia sauti yako Mungu wetu. Ilibidi Mungu wetu ushuke Mungu wetu, uweke kitu ndani ya nafsi zetu Mungu wetu, hata tupate kuyanasa maneno ya kinywa chako Mungu wetu na kuziona ahadi zako Baba yetu. Shukuru sana tukijua kwamba Mungu wetu kuchagua kwako kulikuwa hivyo Mungu wetu. Na asante sana Mungu wetu kwa ajili ya huduma hii inayotenda kazi kwetu Mungu wetu, hata huduma hii uliyoahidi wakati wa mwisho Mungu wetu. Pindi uliposema Mungu wetu tutapelekea Elia yule nabii Mungu wetu, kabla haijaja ile siku kuu ya kuogofya Mungu wetu. Baba, tajua Mungu wetu kabla hukumu haijashuka duniani Mungu wetu, ulisema utatupelekea Elia nabii Mungu wetu. Nashukuru sana kuona Mungu wetu Elia nabii anakuja na huduma ya kuturudisha Mungu wetu katika imani za baba zetu Mungu wetu. Imani ya baba yetu Mungu wetu ilikuwa ni imani yako Mungu wetu. Baba, na huduma iliyohudumu imani hiyo Mungu wetu ndio hii huduma tunayoona siku zetu Mungu wetu. Ni asante sana kujua kwamba Mungu aliyenena asubuhi Mungu wetu ndiye aliyenena katika nyakati zote Mungu wetu, na ndiye anayenena hata wakati wa jioni Mungu wetu. Kama vile ulivyoita kwanza unazidi kuita Mungu wetu. Kama vile ulivyotakaza mtu wa kwanza unazidi hata sasa kutakasa Mungu wetu kupitia neno lako unalolinena Mungu wetu. Kama vile ulivyomfanyia mtu wa kwanza imani ya kukuamini Mungu wetu Baba, kwa kunena neno lako Mungu wetu na kwa ufunuo wa neno hilo Mungu wetu. Hivyo hivyo tashukuru sana kuona Mungu wetu unazidi kunena kwetu sisi Mungu wetu na kutuletea ufunuo wa neno hilo unalolinena Mungu wetu, hata imani yetu ikapata kujengwa Mungu wetu Baba, na kufikia kilele cha mambo yote Mungu wetu, kama vile ulivyoweka tangu mwanzo Baba yetu. Shukuru sana kwa hata walio kwa mtandao Mungu wetu na wote Mungu wetu walio wako kote duniani Mungu wetu. Wewe ijua jinsi unavyoichukua sauti hii Mungu wetu na kuipeleka hadi msikioni pa yule unayetaka asikie Mungu wetu. Kwa maana hii ujumbe ulipohubiriwa Mungu wetu, hata hukuhubiriwa katika nchi hii yetu Mungu wetu, lakini wewe ulihakikisha Mungu wetu ujumbe huu umetufikia sisi Mungu wetu, kwa kuwa ulitupenda Mungu wetu. Uliteulia mambo haya Mungu wetu na utajiri huu mkubwa sana Mungu wetu, hata wakuwa na wewe Mungu wetu. Vivyo hivyo wewe huchukua sauti yako kutoka kwa mibara hii Mungu wetu na kuiendesha hata ng'ambo Mungu wetu Baba, kuliko na kondoo wako Mungu wetu. Kwamba Mungu wetu ukachukua sauti hii Mungu wetu ukaiendesha kwa walio wako Mungu wetu. Tuweka wakfu mambo yote yaliyo mbele zetu Mungu wetu. Baba, nyimbo zetu na zikawa sifa kwako Mungu wetu.
Maombi yetu Mungu wetu yakapata kuwa manukato kwako Mungu wetu. Baba, hata ukapata kutusikia sisi Mungu wetu. Bwana, njia yako nasi Mungu wetu. Baba, kama vile tumeimba Mungu wetu, ngojea baraka Mungu wetu, baraka kubwa Mungu wetu. Baba, umetupa kiasi tu Mungu wetu, bali tunataka nyingi Mungu wetu, hata itakapotuinua Mungu wetu, hata kufika kilele cha mambo yote Mungu wetu, hata ukashuka mahali hapa na kushuhudia kwamba Mungu wetu, hili ndilo kanisa lako Mungu wetu. Tuweka mambo yote mikononi mwako tukijua mwaminifu Mungu wetu. Kimweka hata na ndugu yetu atakayesimama katika mibara hii mkononi mwako Baba yetu. Baba, ukamshika ukapata kuwa chombo chako Mungu wetu, ukamtumia yeye kunena Mungu wetu, kwa maana hivyo ndivyo ulivyochagua tangu mwanzo Mungu wetu, ni kushika ndugu mmoja kati ya ndugu wengi Mungu wetu, akawanenea ndugu zake Mungu wetu. Ulichukua Musa awanenee ndugu zake Mungu wetu, na hata sasa umechukua ndugu yetu atunenee hata nasi Mungu wetu, kwa kuwa huo ndio mpango wako Mungu wetu. Umetuambia wewe hubadiliki Mungu wetu, na ahadi zako Mungu wetu haziwezi kubadilika Mungu wetu, vile na kutenda kazi kwako hakuwezi kukabadilika Mungu wetu. Hivi hii ndio iliyokuwa njia yako mwanzo Mungu wetu. Tunashukuru sana kuona ndio njia yako jioni Mungu wetu. Katika yote jitwalie sifa na utukufu Mungu wetu, ni katika jina lako takatifu Yesu Kristo tumeomba. Amen. Amen. Unaweza kuketi. Kuna waraka hapa umeandikwa kwa kanisa. Acha nitasome. God bless you church. I am requesting to praise God with a song. Huyu ni Brother Fred. Tampa Brother Fred hiyo nafasi ya msifu Bwana kwa wimbo tunapochukua zaka na sadaka zetu.
God bless you. Nimeshukuru Mungu sana kwa siku ya leo. Amefanya tumefika mbele yake
He has enabled us to be in his presence,
kusikiza neno lake.
to hear his word.
Ninamshukuru tena sana kwa kutuhifadhi hii muda wote. Ametunenea,
Thank him for
tukijipeana kwake tunaona anatutendea, anatuponya. Mimi
preserving us. When we give ourselves to him, we see him healing us, and
namshukuru sana.
thank him so much.
Niko na wimbo moja hapa,
Our song.
number 149. Hizi hymn books itanisaidia kuimba. There is no disappointment in heaven, no weariness, sorrow, nor pain, no hearts that are broken and broken, no song with a minor refrain. The clouds of our earthly horizon will never appear in the sky, for all will be sunshine and gladness, with never a sob nor a sigh. I'm bound for that beautiful city my Lord has prepared for his throne, where all the redeemed of all ages sing glory around the white throne. Sometimes I grow homesick for heaven, and the glories I there shall behold. What a joy that will be when my Savior I see in that beautiful city of God. We'll never pay rent for our month. The taxes will never come due. A Garment will never grow stale, but always be fadeless and new. We'll never be hungry nor thirst, no languish in poverty there. For all the rich bounties of heaven, His sanctified children will share. I'm bound for that beautiful city my Lord has prepared for his throne, where all the redeemed of all age sing glory around the white throne. Sometimes I grow homesick for heaven, and the glories I there shall behold. What a joy that will be when my Savior I see in that beautiful city of God. There'll never be crib on the door, no funeral train in the sky. Oh, is glory, for there we shall never more die. The old will be young there forever, transformed in a moment of time. Immortal will stand in his light, the stars and the sun to our sun. I'm bound for that beautiful city my Lord has prepared for his throne, where all the redeemed of all age sing glory around the white throne. Sometimes I grow homesick for heaven, and the glory I there shall behold. What a joy that will be when my Savior I see in that beautiful city of God.
God bless you.
Amen.
We are so grateful for that good singing
Nashukuru kwa wimbo huo mzuri
and for that precious hope.
na hilo tumaini la thamani.
Yeah. Let us pray for the offerings.
Amen.
Baba wetu wa mbinguni, tuinama tena mbele zako tukikushukuru sana Mungu wetu kwa ajili ya yote yaliyo chini ya dari hili Mungu wetu. Tuamini hakuna jambo la mwanadamu mahali hapa Mungu wetu. Baba, yote yatokana na wewe Mungu wetu. Hata himizo la kuimba wimbo Mungu wetu alitokana na bidii ya mwanadamu Mungu wetu. Baba, yatokana na wewe Mungu wetu. Wewe ni Mungu juu ya mambo yote Mungu wetu, na watamalaki juu ya yote Mungu wetu. Juu ya nafsi zetu na juu ya chochote kile tulicho Mungu wetu, tajua wewe umungu Mungu wetu. Asante sana kwa ajili ya zaka na sadaka Mungu wetu, Baba, zilizoletwa mahali hapa Mungu wetu. Tuamini Mungu wetu, wewe ndio uliyeweka jambo hili kanisani Mungu wetu, ukiwa na kusudi nalo Mungu wetu, hata kuendeleza kazi ya Injili Mungu wetu. Kuomba Mungu wetu kazishika Mungu wetu, kaziweka katika kazi yake Mungu wetu, kama vile ilitakavyo kupendeza wewe Mungu wetu. Sisi Mungu wetu hatuna chetu Mungu wetu, ila Mungu wetu akuletea kile kwanza tumepokea kutoka kwako Mungu wetu. Kijua Mungu wetu baraka yako iko Mungu wetu katika mambo haya Mungu wetu. Kuomba Mungu wetu katubariki na baraka zote za mbinguni Mungu wetu, hata ukatufungulia milango Mungu wetu, hata kesho tuwe na ya kukuletea Mungu wetu. Kumbuke hata na wengine ambao hawakuwa nayo Mungu wetu, ukawapa Mungu wetu, ukapata kushiriki katika baraka Mungu wetu, na katika furaha hii ya kukutolea Mungu wetu.
Katika yote Mungu wetu aomba tukiamini Mungu wetu, ni katika jina lako takatifu Yesu Kristo tumeomba. Amen. Tasimama zote. Let us all stand and welcome the pastor singing song number 32 in our Swahili hymn books. Useme nami Bwana. Speak to my soul, Lord Jesus.
Useme nami Bwana, uninong'oneze, useme na upendo kwamba sitaacha. Ufungue moyo ili nisikie, unijaze na sifa nikushangilie. Useme nami Bwana, useme na pendo, nitakuwa mshindi kwa uweza wako. Useme kila siku, nitakusikia. Useme nami Bwana, kwamba sitaacha. Useme nasi Bwana, kwako tuongoze.
Let us pray. Father, we come again before you this afternoon. We want, Father, you continue with us Speak to us and give us your own hearing. And help us, Father, to take this word and hid it in our heart. That, Lord, that we may not forget. But, Lord, we may meditate day and night. Because this is a precious voice of God, which you have spoken to us. In the name of our Lord Jesus Christ's name we pray.
Amen.
We can sit down.
Naweza keti.
We want to open the book of Deuteronomy,
Kumbukumbu la Torati, kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 4.
chapter 4. I want to read the paragraph 4, chapter 4, paragraph 4. But ye that did love unto the Lord your God, alive every one of you this day. Behold, I have taught you statutes and judgment, even as the Lord my God commanded me, that you should do so in the land whither thou goest to possess it.
Amen. Bali ninyi mlioambatana na Bwana Mungu wenu mnaishi kila mmoja wenu hata leo. Angalieni, nimewafundisha amri na hukumu, vile vile kama Bwana Mungu wangu alivyoniamuru, ili muzitende katika nchi muingiayo ili kuimiliki.
Keep therefore and do them, for this is your wisdom and your understanding in the sight of the nation which shall hear all those statutes and say, surely this great nation is a wise and understanding people.
Zishikeni basi mkazitende, maana hii ndiyo hekima yenu na akili zenu machoni pa mataifa watakaozisikia amri hizi zote, nao watasema, hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili.
For what a nation is there so greater who hath God so near unto them, as the Lord our God is in all things that we call upon him for.
Kwa maana liko taifa gani kubwa lililo na Mungu aliye karibu nao kama Bwana Mungu wetu alivyo kila tumuitapo?
And what a nation is there too greater than that hath statutes and judgment so righteous as all this law which I set before you this day?
Tena liko taifa gani kubwa lililo na amri na hukumu zenye haki kama torati hii yote ninayoiweka mbele yenu leo?
Only take heed to yourself and keep their soul diligently, lest thou forget the things which thine eyes have seen, and lest they depart from their heart all the days of their life, but teach them their son and their son's sons.
Lakini jihadhari, jihadhari nafsi yako, ukailinde roho yako kwa bidii, usije ukayasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako, yakaondoka moyoni mwako siku zote za maisha yako, bali wajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako.
Especially the day that thou stoodest before the Lord their God in Horeb, when the Lord said unto me, Gather me the people together, and I will make them hear my words, that they may learn to fear me all the days that they shall live upon the earth, and that they may teach their children.
Siku ile uliosimama mbele za Bwana wako huko Horebu, Bwana aliponiambia, nikusanyieni watu hawa, nami nitawasikiza maneno yangu, ili wajifunze kunicha mimi siku zote, siku zote watakazoishi duniani, wakapate na kuwafundisha watoto wao.
And ye come near and stood under the mountain, and the mountain burnt with fire, and unto the midst of heaven, with the darkness cloud and a thick darkness.
Mkakaribia mkasimama chini ya ule mlima, mlima ukawaka moto mpaka kati ya mbinguni, kwa giza na mawingu na giza kuu.
And the Lord speak unto you out of the midst of the fire. You heard the voice of the words, but saw no similitude, only you heard a voice.
Bwana akasema nanyi kutoka kati ya moto, mkasikia sauti ya maneno,
Mkaisikia sauti ya maneno,
lakini hamkumuona umbo lolote, sauti tu.
hamukuona umbo lolote, sauti tu.
Sauti tu.
And he declared unto you this covenant which he commanded you to perform, even 10 commandments, and he wrote them upon the two tables of stone.
Akawahubiri agano lake alilowaamuru kulitenda, yaani zile amri 10, akaziandika juu ya mbao mbili za mawe.
And the Lord commanded me at that time to teach you statutes and judgment, that you might do them in the land which you go over to possess.
Bwana akaniamuru wakati ule niwafundishe maagizo na hukumu, mpate kuzitenda katika nchi ile mtakayoifukia ili kuimiliki.
Take ye therefore good heed unto yourself, for you saw no manner of similitude on the day that the Lord speak unto you in Horeb out of the midst of the fire.
Jihadharini nafsi zenu basi, maana hamkumuona umbo la namna yoyote siku ile Bwana aliyosema nanyi kutoka katikati ya moto.
Lest you corrupt yourself and make you an engraven image, the similitude of any figure, the likeness of a male or female.
Amen. Msije mkajaribu nafsi zenu mkajifanyia sanamu ya kuchonga, mfano wa sura yoyote, mfano wa mwanaume au mwanamke.
The Lord, we are the best people in the world.
Sisi ni watu tulio wa bora sana duniani.
What we have,
Kile tulicho nacho
there is no other people they have.
hakuna mtu mwingine aliye naye.
We have a true, clear voice of God.
Tuna sauti wazi kutoka ya Mungu.
We have the true word of God.
Tuna neno la kweli la Mungu.
We are hearing the voice of God
Tunasikia sauti ya Mungu
direct.
wima.
Those days, they hear the voice of God out of the fire.
Siku zile walisikia sauti ya Mungu kutoka kwa moto.
Moses heard the voice of God out of the bush,
Musa akasikia sauti ya Mungu kutoka kwa kichaka kilichowaka
and he obeyed.
na akatii.
But today,
Lakini leo
since the day of Pentecost,
tangu siku ya Pentekoste
now we are hearing the voice of God
sasa tunasikia sauti ya Mungu
come forth from the mouth of a man.
ikitoka kwa kinywa cha mtu.
So we are better.
Basi tuko hali bora ama tuko bora.
That day, that fire and that thundering, it scared people until they run away.
Wakati huo moto ule na ngurumo zile ziliwaogopesha watu hadi wakakimbia.
Until they say, you Moses, hear, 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 hear God, you.
Hadi wakasema, ewe Musa, wewe enda ukamsikie Mungu.
When you hear, you come and tell us, then we will believe.
Wewe ukishasikia ukuje utuambie nasi tutaamini.
Even the way that God speaks to us,
Hata ile njia ambayo Mungu anatunenea
He don't call us in the mountain.
hajatuita mlimani, hatuiti mlimani.
Hatuiti mlimani. Eh? When he give us something,
Anapotupa kitu
he speak a still small voice.
ananena sauti nyororo.
And when he speaks it,
Na akinena
he gives you the scripture.
anakupa maandiko.
Because the voice of God must line up with the word of God.
Sauti yote ya Mungu lazima ilingane na neno la Mungu.
And if you will not be very attentive,
Na kama hautakuwa makini,
quickly to take a pen,
haraka kuchukua kalamu,
it can speak, it can whisper and go.
inaweza ikakunenea na iende.
It is that hour you hear
Saa hii unasikia
to have a pen, and then you write it.
una kalamu na unaiandika.
Then you wait God from there.
Sasa unangoja Mungu kutoka hapo.
So then from there, then God will continue now inspiring.
Hivyo sasa kutoka hapo Mungu ataendelea kutia upako,
And then it will become clear now from here, from there, from there, from here, from there.
na inafanyika wazi kutoka hapo hadi kule na kule, hadi kule hadi kule, kidogo pale kidogo kule,
A little there, little there. Message after the others. Message 1 plus 2 is 2.
jumbe baada ya mwingine. 1 ongeza 1 inakuwa 2, 2 ongeza 2 inakuwa 4,
2 plus 2 is 4. 5 plus 5 is 10.
4, 5 ongeza 5 inakuwa 10,
10 plus 10 is 20.
10 ongeza 10 inakuwa 20, 50 ongeza 50 inakuwa 100.
50 plus 50 is 100. That is finished.
Hiyo imekwisha. Amen.
Eh? So we are very special people.
Hivyo basi sisi ni watu wa dhamani ama watu special.
Yeah. We are special people
Watu special
which God has chosen
ambao Mungu amewachagua
to hear his voice of the last day.
kusikia sauti yake ya siku za mwisho.
To hear the voice of God the last day.
Kusikia sauti ya Mungu siku za mwisho.
Siku hizi za mwisho.
Za mwisho.
So we are very special people.
Basi sisi ni watu special.
We are called special by God himself.
Tunaitwa watu special na Mungu mwenyewe.
As he was calling the children of Israel, today he is calling his people, elected one, those who are hearing God's voice.
Kama vile alikuwa anaita wana wa Israeli, leo anaita watu wake walioteuliwa kusikia sauti ya Mungu.
Today we are hearing the direct, plain.
Leo tunasikia wima wazi.
Because even the Bible says in the days of the voice of the seven angels,
Kwa maana Biblia inasema katika siku za sauti za malaika wa saba.
Revelation 10, the Revelation 10, paragraph 7.
Ufunuo 10 mlango wa mstari wa 7.
In the days of the voice of the seven angel, all the mystery of God should be finished, which declared to his prophet.
Katika siku za sauti wa malaika wa saba, siri zote za Mungu zitakamilika kama vile alivyonenea manabii.
Yeah. Today, all the mystery
Leo siri
has already been revealed.
zote zimefunuliwa.
And it has already been revealed to the special.
Na zimefunuliwa kwa watu special.
Kwa watu special.
Special.
So when we are hearing, you know that we are not hearing man's voice, we are hearing God's voice.
Basi unaposikia unajua husikii sauti ya mtu, unasikia sauti ya Mungu.
Tunasikia sauti ya?
Ya Mungu.
And this voice, it is voice that directing us in him.
Na hii sauti ndiyo inatuongoza kwake.
Adam, when he was called, he was called by God to come back to God.
Adamu alipoitwa aliitwa na Mungu amrudie Mungu.
The moment you hear this voice again, it is calling you again to come back to him, where you was before.
Wakati unasikia sauti hii tena inakuita umrudie yeye mahali ulikuwa hapo mbeleni.
We are reading here in the book of John chapter 2, chapter 5.
Injili ya Yohana mlango wa 5.
We will not take time. Hatutachukua.
Tutachukua muda.
We are only, we'll come to finish after other days
Tutakuja kumaliza siku zingine,
because you have something to do.
sababu tuna jambo la kufanya.
So I don't want to waste to detain you so much here.
Sitawaweka sana hapa.
Let's go John chapter 5, paragraph 25.
Injili ya Yohana mlango wa 5 mstari wa 25.
Verily, verily, I say unto you, he that heareth my word and believeth on him that sent me hath everlasting life, and shall not come into judgment, but is passed from death unto life.
Amina, amina waambia, saa inakuja na sasa ipo, Wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale wasikiao watakuwa hai. 24, sorry. Amina, amina waambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani.
The moment you hear that word, which is the voice of God,
Wakati nasikia neno hilo ambalo ni sauti ya Mungu,
hath everlasting life,
na ana uzima wa milele,
and that everlasting life, it is God's own life.
na uzima huo wa milele ni uhai wa Mungu mwenyewe,
And you shall not come into judgment, but pass from death unto life.
na hata ingia uhukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani.
Verily, verily, I say unto you, the hour is come, and now is, when the dead shall hear the voice of the Son of God, and they shall hear, shall live.
Amina, amina waambia, saa inakuja na saa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai.
That voice, as we hear, is the same voice Lazarus hear,
Sauti hiyo ni ile sauti Lazaro alisikia,
and then it is the same voice that the Lazarus hear after death of the body.
na ni sauti hiyo hiyo ndiyo Lazaro alisikia baada ya kufa katika mwili.
My sheep hear my voice, and my voice is my word.
Kondoo zangu sikia sauti yangu, na sauti yangu ni neno lake.
My sheep hear my voice, and when they hear, they follow me.
Kondoo zangu sikia sauti yangu, na wakisikia wananifuata,
And when they follow me, I give them everlasting life.
na wakinifuata nawapa uzima wa milele.
They cannot hear the voice of a stranger.
Hawatasikia sauti ya mgeni.
I want to quote for you a message called Perfect Strength by Perfect Weakness.
Nataka wanukulie ujumbe ambao unaitwa nguvu kamilifu katika udhaifu mkamilifu.
Nguvu kamilifu katika udhaifu.
Katika udhaifu mkamilifu.
We want to go paragraph 368.
Kifungu cha 368.
Oh Father, that day is near,
Ewe Baba, siku hiyo imekaribia
that the ending up of those 70 weeks,
ya kuisha kwa hizo juma 70,
that the time is at hand, Lord.
kwamba wakati umekaribia Bwana.
Oh God,
Ewe Mungu,
may the
na sauti
voice of the true prophet of God
ya nabii wa kweli wa Mungu
cry out against this modern lady of the day,
iliye dhidi ya mwanamke huyu wa kisasa wa siku hii, kanisa hili la kisasa,
this modern church, this modern church theology.
masomo haya ya kiungu ya kisasa.
Listen, oh God, may the voice
Sikiliza, ewe Mungu, na
of the true prophet of God,
sauti ya manabii wa kweli wa Mungu
nabii kweli wa Mungu, cry out against this modern lady of the day,
aliye dhidi ya huyu mwanamke wa kisasa
this modern church, this modern church theology.
kanisa hili la kisasa, kanisa hili ama masomo hii ya kiungu ya kanisa la kisasa
That is 370.
370.
Listen,
Sikiliza,
shake those preachers that failed to say the truth.
watingize hawa wahubiri ambao wanaogopa kusema kweli.
Wamekataa kusema.
Wanaogopa kusema kweli.
Oh God, take those men and shake them like never before.
Ewe Mungu, wachukue hawa watu na uwatikize kama vile hujawahi watikisa hapo mbeleni.
Make them ashamed of themselves.
Wafanye waone aibu yao wenyewe, wajionee aibu.
But we know this one thing
Lakini tunajua jambo hili moja,
and can recite with full confidence that
na tunaweza tulia tukiwa na ujasiri
no man will come except the Father drew him.
Hakuna mtu atakayekuja asipofutwa na Baba,
And all the Father has given will come.
na wote alionipa Baba watakuja.
They will research just as far as you intended it to reach.
Itawafikia tu hadi ule umbali wao unataka wafikie.
But you said, fear not, little flock.
Lakini ukasema, msiogope, kundi ndogo,
It is your Father's good will to give you the kingdom.
ni mapenzi ya Baba yako kuwapatia ufalme.
You know that is true.
Tunajua hiyo ni kweli.
You warned us all along that there would just be a very, very few that would be ready when that time comes.
Umetuonya kila kwa njia yote ya kwamba kutakuwa ni wachache sana watakuwa tayari wakati huu unapofika.
Then there will be a greater resurrection.
Alafu kutakuwa na ufufuo mkuu,
And all redeemed that had been redeemed through the ages
na wote waliokombolewa kutoka kwa vizazi vyote watainuka.
would raise. But in this last day,
Lakini katika siku hii ya mwisho,
just at the end time, there the church would certainly be in the minority.
hapa tu katika wakati wa mwisho, hapo kanisa litakuwa hakika katika wachache,
Katika uchache. Because they are very,
sababu ni wachache sana.
watakuwa wachache sana. Listen. So we see that.
Basi tunaona ya kwamba
Father, we see the message of the day.
Baba, tunaona ujumbe wa hii siku,
We see the rejecting of it.
tunaona ikikataliwa,
We see this dissociations. We see all those things.
tunaona wakikataa kushirikiana nalo, tunaona mambo haya yote,
And you see, brother, even today.
na unaona hata leo
Eh? Friends of mine, boss of mine, marafiki wa kifua changu,
marafiki wangu wa kifuani mwangu
they cannot give, even they cannot give any comment what I have done.
hata hawawezi wakatoa maoni mazuri ya kile nimefanya.
Sometimes when they hear those testimony and those dreams, and no, I am not the one giving somebody dream, me.
Wakati mwingine wakisikia hizo shuhuda na hizo ndoto, na si mimi napatia watu ndoto,
Me, I cannot make you to dream.
mimi siwezi nikakufanya uote ndoto.
I am a human being.
Mimi ni mwanadamu,
I cannot even make you to see vision.
hata siwezi nikakufanya uone maono,
Even I don't know how
hata sijui ni kwa jinsi gani
it come to you.
inakufikia jambo hilo, inakutendekea.
Even I don't know when you say you have seen me
Hata sijui wakati unasema umeniona,
when I am far.
wakati mimi niko mbali,
I am in my own business, I am at home sleeping, and then you say you have seen me.
niko katika shughuli zangu, kwa nyumbani nalala, alafu unasema umeniona.
Even another thing is unbelievable.
Hata mambo mengine ni ya unaweza hayaaminiki, ni ngumu kuamini.
Another one, he see, we are in the meeting, and then I open the Bible. I say to the people, just let us read the Bible.
Mwingine akaona tulikuwa kwa mkutano, alafu nikafungua Biblia nikaambia watu tusome Biblia.
And when he opened his Bible,
Na tulipofungua Biblia,
he get my name written in the Bible.
okay, alipofungua Biblia yake akaona jina langu limeandikwa kwa Biblia yake.
He asked how?
Akauliza, aje
How can this man, name of this man can be written here
jina la huyu mtu linawezaje kupatikana hapa kwenye Biblia?
in the Bible? The voice saying, yes, because he's preaching the word.
Sauti kasema, ndio, kwa sababu analihubiri neno. Amen.
He's preaching the truth. That's why his name is there.
Analihubiri kweli. Ndio maana unaona jina lake hapo.
Even that, in another word, we can say this.
Kwa maneno mengine unaweza sema hivi,
If it could be another generation
kama ingekuwa ni kizazi kingine
and the Bible could be written,
na Biblia ingeandikwa,
My name could be in the Bible.
Amen. Kama ingekuwa ni kizazi kingine ambacho Biblia kingeandikwa, jina langu lingeandikwa hapo kwa Biblia.
The way the name of Peter is in the Bible, Mary Magdalene in the Bible, Martha in the Bible, Lazarus in the Bible, even our name could be there.
Vile jina la Petro liko kwa Biblia, Maria Magdalena, Maritha, Lazaro kwenye Biblia, hata majina yetu yangekuwa pale.
But there is no Bible can be written.
Lakini hakuna Biblia ya kuandikwa. Amen. Sure.
But even if it cannot be written today, the Bible says we are a living epistle of Jesus Christ for to read by all men.
Hata Amen. Biblia inasema sisi ni waraka ulio hai ulioandikwa na Yesu Kristo ambao unaweza kusomwa na kila mtu.
Sisi ni waraka wa kusomwa. Yeah. Waraka wa nani?
Na watu wote. Waraka wa Yesu Kristo.
That is not the Bible.
Hiyo sio Biblia? Amen.
Yeah. May God help us.
Mungu na atusaidie.
Adam could only listen that one voice.
Adamu tu angesikia sauti hiyo tu.
He was not supposed to listen another one.
Hakupaswa kusikia sauti nyingine.
Even when the wife came with that voice, he could reject it.
Hata wakati mke wake angekuja na hiyo sauti angemkataa.
He could say that voice is not God's voice.
Angemwambia hiyo sauti si ya Mungu.
But it happened for the purpose.
Lakini ilitendeka kwa kusudi.
And that's why God said, because you didn't hearken unto my voice, you hearken the voice of your wife.
Na ndio maana Mungu anamwambia kwa sababu hujasikia sauti yangu, kasikia sauti ya mke wako, kutoka sasa.
From now,
Kutoka sasa
you will eat everything by sweat of their face.
takula chakula chako kwa jasho
Until you turn back to the ground where you are taken out.
hadi urudi mavumbini mahali ulitolewa.
That is the only voice he was supposed to listen.
Hiyo ndio sauti ya pekee aliyopaswa kusikia.
And today we have only to listen one voice, and that voice is the voice of the seven angels.
Hiyo, na leo tunapaswa kusikia sauti moja tu, na sauti hiyo ni sauti ya malaika saba.
Because that is the clear voice. Because we are hearing direct from God.
Sababu nasikia wima kutoka kwa Mungu.
Yeah. Let me quote for you another one.
Wacha niwanukulie nyingine.
The Voice of God in the Last Day for 1963.
Sauti ya Mungu katika siku za mwisho mwaka 63.
And take a few paragraph there, then we close.
Nichukue vifungu vichache hapa alafu tutafunga.
Then we can go continue with the other things.
Alafu tuendelee na mambo mengine.
Because after this, I think we will meet you on that first.
Sababu baada ya hii fikiri tutakutana tarehe 31
Tutakutana na nyinyi tarehe 30. After traveling, then I come back.
baada ya kusafiri na kurudi.
The next weekend we will be there in Paris, and then we come here.
Juma hilo lingine tutakuwa Palisa, alafu
The voice of God of the last day.
sauti ya Mungu katika siku ya mwisho, siku za mwisho.
Sauti ya Mungu siku za mwisho. Moses heard the voice of God.
Musa alisikia sauti ya Mungu.
He was full of theology.
Alikuwa amejaa elimu ya Mungu.
He knew all the in and out about it he felt.
Alijua yote kuingia na kutoka juu ya elimu ya Mungu, lakini ilishinda.
He heard the voice of God.
Alisikia sauti ya Mungu.
Moses was never the same since he heard the voice of God.
Na Musa hakubaki yule tena tangu aliposikia sauti ya Mungu.
Yeah, because when he see that one, that bush, and he turned, and then he hear what the voice come through that bush.
Sababu alipoiona hiyo kichaka hicho na akageuka na akasikia sauti ilikuwa inatoka kwenye kichaka hicho,
He was not Moses from there on.
hakuwa Musa kutoka hapo.
And no man is never the same.
Na hapana mtu, na hakuna mtu atabaki vile.
You might hear in your ear
Unaweza kusikia kwa masikio yako
the voice speaking, but when you hear in your heart,
sauti ikinena, lakini utakaposikia katika moyo wako,
when you hear in your ear, you remain the same.
ukisikia na masikio yako, utabaki vile ulikuwa.
But But when you hear from the heart,
Lakini ukisikia katika moyo wako
you will not be the same.
hautabaki vile vile.
Because if you can read that story about how God appeared to Moses in a bush,
Sababu ungesoma vile Mungu alipomtokea Musa kule kichakani,
the Holy Spirit said, that bush, it was not familiar bush, it is somewhere Moses all the time was there.
Roho Mtakatifu anasema kichaka hicho ni kichaka ambacho Musa amekizoea kila wakati amekuwa pale.
But one day, it was not the same bush.
Lakini siku moja haikuwa ni kichaka kile tena.
It was not the same.
Haikuwa ni kichaka kile tena.
Other time, he was there, the bush don't say anything, but suddenly, something happened in the bush for to attract attention of Moses.
Wakati mwingine alikuwa pale, kichaka hakingesema kitu, lakini ghafla kitu kikafanyika kwenye kile kichaka ili kuvutia Musa.
And what was attraction?
Nini kilikuwa kinavutia Musa?
The fire
Moto.
burning, but the bush is not consumed.
Kinachomeka. Lakini kile kichaka hakiteketei.
Are you listening?
Unasikiliza?
But when Moses see, what is this?
Lakini Musa alipoiona, ni nini hii?
Eh? He looked, he looked.
Alitazama.
And the Bible says he looked.
Na Biblia inasema akatazama.
And when he turned to see,
Na alipogeuka kuitazama, alitazama na alafu akageuka kuiangalia.
he looked and he turned to see. To turn is when now he give himself whole to that bush.
Kugeuka ni wakati sasa amejipeana wote kwa kichaka hicho.
Now, he was not now thinking anything else.
Hakuwa sasa akiwazia akifikiria mambo mengine.
And the Bible says, when God see Moses has turned,
Na Biblia inasema Mungu alipomuona Musa amegeuka, si wakati aliitazama, kuangalia tu,
not when he looked. To look is when he see with his eye.
ni wakati aliangalia na macho yake.
To turn is when he see from in himself.
Kugeuka ni wakati sasa aliona katika moyo wake.
Moyo wake. When God see he turn, the voice come out from the bush.
Mungu alipomwona amegeuka, sauti ikatoka kwa kile kichaka. Amen.
And no man is never the same. You might hear in your ear
Na hakuna mtu ambaye atabaki vile alikuwa. Unaweza ukasikia kwa masikio yako sauti kinena,
the voice speaking, but when you hear in your heart
lakini utakaposikia kutoka kwa moyo sauti ikinena,
the voice speaking, see, then you are hearing.
hapo sasa ndipo unasikia.
You don't see with your eyes,
Huoni na macho yako,
you look with your eyes, you see with your heart.
unatazama na macho, unaona kwa moyo, unasikia kitu, unasikia, unaona kitu,
You see something. Unaona? Say, I just don't see it.
alafu unasema ai, sioni.
You mean you don't understand. When you say I don't see it, you mean you don't understand it.
Na wakati unasema ai, mi sioni, unamaanisha sielewi, unamaanisha sielewi.
You don't hear with your ear.
Husikii na masikio yako,
You hear with your heart.
unasikia kutoka kwa moyo.
Many times your ear hear the true voice of God,
Mara nyingi masikio yako sikia sauti ya kweli ya Mungu,
and it fall off of you like a water off of a duck back.
na inakupita tu juu kama vile maji inapita juu ya mabawa ya bata, ya mgongo wa bata.
But when you really hear, wakati unaposikia,
Lakini wakati unaposikia kabisa,
your heart with your heart, unasikia kutoka kwa moyo wako, kwa moyo wako.
unasikia kwa moyo wako.
When you hear with your ear, it is like water on the back of the feather of duck.
Unaposikia na masikio ni kama kumwagilia maji mgongo wa mabawa ya bata.
You cannot even say that the duck was in the water.
Hauwezi ukasema ati huyo bata alikuwa majini.
Even if you put tissue in the back of the duck, when it come out of the water, that tissue cannot even wet.
Hata ukiweka ile karatasi ya choo juu ya mgongo wa bata ama bata na ametoka majini, hiyo karatasi ya choo haiwezi hata ikashika ikaloa maji hata kidogo.
Because the feather is a waterproof.
Kwa sababu ile mabawa ya bata hayaingishi maji.
So that's why the Bible, the Spirit say, either they can hear, but it cannot does any effect.
Ndio maana Roho anasema wengine wanaweza kusikia na isiwaletee madhara yoyote.
You can even see people listening, but even what the Holy Spirit will say, you will get the same people who was there, the same people, they have returned, they have already go back to the same mistake.
Utaona watu
It is like even you have never attended where there is a voice of God.
Roho wa Mungu akiwanenea, watu wale wale wanarudia kosa lile lile, ni kama hawajawahi hudhuria mahali kuna sauti ya Mungu,
Ni kama hawajawahi sikia neno la Mungu. Because they have already heard from the,
kwa sababu wamesikia tu kwa masikio,
but they have never heard from their heart.
lakini hawajasikia katika mioyo yao,
Because the decision cannot be made from your head.
sababu uamuzi haufanyiki katika akili zako.
The decision made from the heart.
Uamuzi unafanywa kutoka kwa moyo.
Man believeth from the heart, and in the mouth they made a confession.
Mtu huamini kutoka kwa moyo na kwa kinywa wanakiri.
Are you getting it?
Naelewa?
And all theology that Moses had,
Na elimu yote ya Mungu aliyokuwa na Musa,
he hadn't heard the voice of God.
hakuwa amesikia sauti ya Mungu.
How many people we have now, they have the word of God by theology?
Ni watu wangapi tunao leo wana neno la Mungu kwa njia ya elimu?
Ya elimu? They have never heard the voice of God.
Hawajawahi kusikia sauti ya Mungu.
Eh? How many theology people have stood in the presence of the people and they teach people theology?
Ni watu wangapi walio na
Ni watu wangapi wana theolojia na wanasimama mbele ya watu
theolojia, hiyo elimu tu ya kiungu?
wanawanenea hiyo elimu tu? But those people have ever heard God's voice?
Watu hao wamesikia sauti ya Mungu?
Even the one who is speaking have ever heard God's voice?
Hata huyo mnenaji amewahi sikia sauti ya Mungu?
Hakuwa amewahi sikia. But one day, God called this 80 years old shepherd.
Lakini siku moja Mungu alimuita huyu mchungaji wa umri wa miaka 80
Eh? Over to one side and speak to him.
kando. Okay. Lakini siku moja Mungu alimuita huyu mchungaji wa miaka 80 kando siku moja na kumnenea, na akaishika
And he catch it. He proved that was God's first thing he done to Moses.
na akathibitisha kwamba huyu alikuwa ni Mungu.
Was vindicated his word.
Jambo la kwanza lililofanyia Musa ni kulithibitisha lile neno lake.
I am going down. I remember what I promised.
Naenda nashuka, ninakumbuka kile nilichoahidi.
That is God said to Moses, I remember what I have promised.
Huyo ni Mungu alimwambia Musa, nakumbuka kile nilichoahidi, nimeshuka kuwakomboa.
I have come down to deliver them. Are you getting it?
Unasikiliza?
And this is what he promised for the last day.
Na hiki ndicho ameahidi siku za mwisho,
He would raise up a people from the Gentile, kwa mataifa, and all the promises.
atainua watu kutoka mataifa na ahadi zote.
We are the ones, we are those people now.
Ni sisi ndio hawa watu sasa.
This I have promised.
Hivi ndivyo nimeahidi.
Said Moses, take off your shoes.
Kasema Musa, vua viatu vyako.
In another word, honor it.
Kwa maneno mengine, iheshimu.
Now throw down your staff,
Sasa weka chini fimbo yako.
and a dry stick of the desert become a serpent.
Na kile kijiti kilichokauka kutoka jangwani kikakuwa nyoka.
And Moses catch it and went back to its condition again.
Na Musa akaishika na ikarudi kwenye hali yake tena. Ona,
See, he knew that was God.
alijua huyu alikuwa ni Mungu,
Because God said, the word of God, the word that he was speaking said,
sababu Mungu alisema neno la Mungu, neno alilokuwa akinena anasema,
throw down the stick in your hand.
rusha ile kijiti kilicho mkononi mwako.
That is God's word.
Hilo neno la Mungu.
Don't try to do the same thing.
Usijaribu kufanya jambo lile lile,
That isn't God's word to you.
hilo halitakuwa neno la Mungu kwako.
That is God Word to Moses.
Hilo lilikuwa ni neno la Mungu kwa Musa.
It is like another Pharaoh, listen, by emotion,
Ni kama jamaa mwingine, sikiliza, kwa miasho
there in the Indian Ocean,
huko kwenye bahari ya Hindi,
he was telling the people,
alikuwa anaambia watu,
Peter walked on the water.
Petro alitembea juu ya maji,
Even I can walk on the water.
hata naweza kutembea juu ya maji.
Don't tempt the Lord their God.
Usijaribu Bwana Mungu wako. Amen.
Eh? Peter, he didn't walk on the water by himself.
Petro hakutembea juu ya maji kwa uwezo wake, la,
No. He see the Lord walking.
alimuona Bwana akitembea juu ya maji.
Is that right?
Ndio ni sawa?
And then he said, if you are the one,
Alafu akasema kama ni wewe niamrishe nije.
command me to come. So Peter, he heard the voice of God and the commission of God.
Basi Petro
Is the God, is the Jesus said, come.
alisikia ni agizo la Mungu ambaye Yesu ndiye alimwambia kuja.
He was already been commanded.
Alikuwa ameamrishwa kuja, na haraka hivyo akaruka juu ya maji na akatembea juu ya maji, kwa sababu ni Mungu amesema kuja.
Come. Immediately he jumped. And he walked. Because God has said, come. You cannot take the word here and say, because it is written, I will jump to the water. I tell you, you will sink very well.
Na huwezi ukachukua neno hapa useme kwa sababu alitembea juu ya maji hata mimi nitatembea.
Slowly.
Nakwambia utazama vizuri,
Slowly.
pole pole tu.
You need other people to help you, or you go there and die.
Utahitaji watu wengine wakusaidia ama uzame huko ukufe.
Don't tempt the Lord their God.
Usimjaribu Bwana Mungu wako.
Wait him.
Mungu aje.
You see?
Unaona?
May God help us.
Mungu na atusaidie.
Yeah. See, he knew that was God because God said, the word of God, the word that he was speaking said,
Alijua huyu alikuwa ni Mungu. Neno la Mungu. Neno ambao alikuwa ananena akisema,
throw down the stick in your hand.
weka chini kijiti mkononi mwako.
That is God's word.
Hilo ni neno la Mungu.
Throw.
Weka chini.
Don't try to do the same thing.
Usijaribu kufanya jambo lile lile.
That isn't God's word to you.
Hilo si neno la Mungu kwako.
That's God's word to Moses.
Hilo neno la Mungu kwa Musa.
Here is God's word to you.
Hapa ndipo kuna neno la Mungu kwako.
Throw down the stick.
Iweka chini fimbo.
It turned to a serpent.
Ikageuka kawa nyoka.
Said, now you are afraid for it.
Akasema sasa unaiogopa?
Pick it up by the tail.
Ichukue kwa mkia.
And back it went again.
Na ikarudi tena.
God's word to him.
Neno la Mungu kwake.
What did he do?
Alifanyaje?
God vindicated his word.
Mungu alithibitisha neno lake.
He said, throw it.
Kaweka irushe chini.
It is God said, what is that in your hand?
Ni Mungu anasema nini hicho mkononi mwako, irushe chini.
Throw it. He threw it. The moment he obeyed the word of God, the stick became
Alipoirusha, vile tu alivyotii neno la Mungu, kile kijiti kikakuwa nyoka.
a serpent.
Kikakuwa nyoka.
Then Moses will do what?
Musa akafanya nini?
It is only to run away.
Ni kukimbia.
Even I think it surprised Moses.
Hata nafikiri ilimshangaza Musa.
All the day I have this stick, I have a snake.
Kila wakati nimekuwa na fimbo hii imekuwa ni nyoka.
Surely God can do something you cannot imagine.
Basi Mungu anaweza akafanya kitu ambayo huwezi kawazia.
And he had that stick for all the day of his life. You have never seen the stick become a snake.
Na alikuwa na fimbo hiyo siku zake zote za maisha yake.
And listen, and he's the one has cut that tree in the bush.
Na hajawahi ona hiyo fimbo yake ikafanyika nyoka, na niye ndiye alikata kutoka msituni.
Eh? It is, let take it example.
Wacha tukiwe mfano.
Like a Maasai now who have all the time walk with a stick.
Kama Maasai ambaye kila wakati anatembea na rungu ama na fimbo.
He knows that stick.
Anajua hiyo fimbo.
Even all the time when he eat meat, he anointed the stick with the oil of the meat.
Hata kila wakati akikula nyama, hiyo mafuta ya nyama anaipaka ile fimbo yake.
Suddenly, then the voice of God say, you, do it.
Alafu ghafla sauti ya Mungu iseme, wewe rusha chini.
Suddenly the stick become lion. The Maasai will not run away.
Ghafla hiyo fimbo inakuwa nyoka. Inakuwa. Atakimbia.
Si atatoroka fimbo.
Atatoroka. Fimbo imekuwa nyoka.
Imekuwa simba.
Simba.
And he know how Lion is.
Na anajua vile simba ni hatari.
He cannot face lion with a stick, only a spear.
Hawezi akakabiliana na simba akiwa na fimbo peke yake isipokuwa mkuki.
I run away. That day he will go say,
Siku hii ataenda na mshangao.
He will spread that rumors everywhere all over the country.
Atapeleka habari hizo kila mahali.
And suddenly God say, you touch it.
Na ghafla Mungu aseme, wewe iguse tena.
Touch the tail of lion.
Gusa.
And he said, ah.
Alafu sasa ile simba inarudi tena inakuwa fimbo.
Then if you can see that, which can make you don't believe the word of God?
Basi kama unaweza kuona kitu kama hiyo, nitakufanya kosa kuamini neno la Mungu?
Listen, if you can do what the word of God said, if you heard it, the same voice that make the stick to turn a serpent, the same voice, if you can believe it and obey it, it can turn you to be a Christian.
Sikiliza. Kama unaweza kufanya vile neno la Mungu limesema, kama ulisikia, amen. Sauti ile ambayo iligeuza ile fimbo kuwa nyoka, kama utasikia na uiamini, inaweza kukugeuza na kuwa Mkristiano.
And you never turn to be a human being anymore.
Na hautageuka kuwa mwanadamu tena.
And that's what the word of God aims us to be. It can turn you to be a new creature.
Na hivyo ndivyo neno la Mungu linatulenga tuwe kuwe kiumbe kipya.
Inaweza kukugeuza uwe kiumbe.
Kipya. Amen.
If a man be in Christ,
Kama mtu ako ndani ya Kristo ni kiumbe kipya.
is a new creation. He become a new creation in which way? By hearing and obeying it.
Anafanyika kiumbe kipya kwa njia gani? Kwa kusikia na kutii. Amen.
Adam could only listen to that voice.
Adamu angesikia tu sauti ile.
It was once and forever.
Ilikuwa ni ya mara moja na imekuwa ilitosha.
And it will be once and forever to us.
Na ni mara moja ya kutosha kwetu.
He that heareth my word and believe
Yeye alisikia neno langu na kuamini, ana uzima wa milele.
have eternal life, and have passed from death and that will say once you are in death.
Ana uzima wa milele. Na amepita mautini hadi uzimani. Hiyo ni kusema wakati mmoja ulikuwa mautini, mautini.
Mwanzo ulikuwa mfu. The moment you hear, then you become alive.
Wakati ulisikia basi ukakuwa hai.
Yeah. But if you not hear and obey it, you remain a dead.
Lakini kama hautasikia na kutii, utabaki mfu.
That's why the Bible says, verily, verily, I say unto you, the hour is come, and now is, when the dead shall hear the voice of the Son of God, and they that hear shall.
Ndio maana Biblia inasema, mimi nawaambia, saa yaja na sasa ipo live, ambapo wafu watasikia sauti ya mwana wa Mungu na wale watakaosikia watakuwa hai.
Na wale watakaosikia. That's why once you hear the voice of God from the heart, you cannot be the same.
Ndio maana wakati tumesikia sauti ya Mungu kutoka kwa moyo, hauwezi kubaki vile.
Once an ill woman in the well, in the Samaria, in the well of Samaria,
Wakati mwanamke mwenye sifa mbaya katika kisima cha Samaria, yule kahaba, wakati alisikia ile sauti, sauti ya Mungu,
a prostitute, the moment he hear the voice of God, in a man looked like a Jew.
kwa mtu ambaye alionekana sura ya nje kama Myahudi, mbele ya mwanamke alimuona ni kama Myahudi.
In the presence of the woman, he looked like. Even the woman was asking, me as a Samaritan woman,
Hata yule mwanamke alikuwa anamuuliza, mimi kama mwanamke wa Msamaria,
we don't have any deal with you.
sisi hatuendanishi na Wayahudi.
Even I don't know why you ask me to give you water, and you know.
Hata sijui mbona unaniomba nikupea maji na unajua.
And he was hearing the voice of who?
Na alikuwa anasikia sauti ya nani?
Through man.
Kupitia mtu.
And then the voice said, if you could know
Alafu sauti ikasema, kama tungejua
the gift of God and who speaking to you, you could ask him to give you a living.
kipawa cha Mungu na ni nani anakunenea, ungemuuliza akupe maji yaliyo hai.
I don't know which time was,
Sijui ilikuwa ni wakati gani, lakini yule mwanamke
but that woman, that few hour
hizo masaa chache
from the village to draw the water, before he go back with the water, instead of her to go with the natural water,
kutoka kwa ile kijiji hadi kuchota maji, kabla hajarudi nyumbani na maji, badala ya kurudi na maji ya kawaida, alirudi na maji yaliyo hai.
he go with a living water.
Amen.
He was not the same.
Hakuwa yule tena.
What did he say?
Alisemaje?
In the village?
Katika kile kijiji?
Come and see.
Kuja mkaone mtu ambaye ameniambia
A man have told me all the day of my life.
yote niliyofanya siku zote maisha yangu.
If that is not him, I don't know.
Kama huyo si yeye, sijui.
You just come and see. He have told me, he have told me all my life.
Kujeni mkamuone. Ameniambia maisha yangu yote.
Even he know how many husbands I have.
Hata alijua nilikuwa na mume wangapi.
If it's not the Messiah, and I don't know who is that.
Kama huyu si Masihi, basi sijui huyo ni nani.
She heard the voice of God, then she was not the same.
Alisikia sauti ya Mungu alafu hakubaki vile tena.
Start to say that woman, she didn't hear the voice of God by natural ear. She hear from the heart.
Hiyo ni kusema huyo mwanamke hakusikia sauti ya Mungu kwa masikio, alisikia kwa moyo, na kwa sababu alisikia kwa moyo ilimbadilisha na akafanyika Mkristiano.
And because they hear from the heart, it changed her. He became a Christian. He have already drinking the living water.
Amekunywa maji yaliyo hai.
That's why the Holy Spirit said, the moment you hear, from the heart, you will not be the same.
Ndio maana Roho Mtakatifu anasema wakati unasikia kutoka hapo, kutoka kwa moyo hautabaki vile tena.
And what can help you, it is only to recognize it is the voice of God that's speaking to us in this last day.
Na kile kinakusaidia ni kutambua tu ni sauti ya Mungu kinatunenea katika siku hizi za mwisho, na uchukue ya maana.
And then you take it seriously. And because it is the voice of God, you must now be at attention.
Na kwa sababu sauti ya Mungu, ni lazima sasa uwe makini
Uwe makini. To know every time we are not joking.
kujua kila wakati. Hatufanyi mchezo,
We are not bringing theology.
hatuleti elimu ya kiungu hapa.
It is the word of God all the time we hear.
Ni neno la Mungu kila wakati tunasikia.
We have seen it change people.
Tumeona ikibadilisha watu.
Eh? Even you are the witness. You.
Amen. Sure. Mimi ni shahidi wa mambo haya.
One time you are sitting interpreting.
Wakati mmoja alikuwa naketi nikitafsiri,
But the moment the word comes direct and you swallow,
lakini wakati neno likuja nikalimeza.
you are not the man from there.
Sio mimi tena yule nilikuwa hapo mbeleni.
Even because the power of God, the word of God which enter in you, then from that hour,
Hata ile nguvu ya Mungu iliyoingia ndani yangu, alafu kutoka wakati saa hiyo
we left without interpreter.
tulibaki bila mtafsiri. Amen.
Then we can say, who is that?
Basi tunaweza kusema huyo ni nani?
It was the word of man or the word of God. And listen.
Alikuwa ni neno la Mungu. Lakini sikiliza, na nikaiona.
And he see it. He himself, a witness, he see it, the word of God come out of this mouth, and he entered in him, and he changed him.
Yewe nikaiona. Nikaona na nikakuja nikaingia na kunibadilisha. Amen, true.
Then he said it was the word of man or the word of God.
Amen. Hilo lilikuwa ni neno la mtu au neno la Mungu? That is true. Amen.
Even I don't know people, they want what.
Hata sijui watu wanataka nini. Amen. Sure.
I don't know. They want what?
Sijui wanataka nini?
And they want to hear what?
Wanataka kusikia nini?
We cannot say the same Jesus who was with the woman in the well is the same Jesus who meet the brother.
Amen. Hatuwezi kusema yule Yesu alikuwa na yule mwanamke kwenye kisima ndiye alikutana na mimi.
Did you come back the same man who go?
Sikurudi mtu yule niliyeenda kule.
No, you become he, you become another one. A new.
Nilirudi nikiwa mtu mwingine, mtu mpya.
Mtu mwingine mpya.
Mtu mpya. That is true.
That is the same Jesus who was there in the well, and the woman go home back another one.
Yesu yule aliyekuwa kisimani, yule mwanamke alirudi nyumbani akiwa tofauti. Amen.
That to say, it is the voice of God that can change.
Hiyo ni kusema ni sauti ya Mungu ambayo inaweza kubadilisha.
The voice of the Holy Ghost in man.
Ni sauti ya Roho Mtakatifu ndani ya mtu.
Wherefore, today, if you hear the voice of the Holy Ghost, don't harden your heart.
Amen. Hivyo leo kama utasikia sauti ya Roho Mtakatifu, usifanye mgumu moyo wako.
Let it not be like the day of your father, the day of provocation, when they tested me in the wilderness.
Isikuwe kama siku za baba zenu za kukasirisha waliponijaribu jangwani.
Let me say this.
Wacha niseme hivi,
People, they will take it like it is not something going on.
watu watachukulia ni kama kuna kitu kinaendelea,
And there is something going on.
na kuna kitu kinachoendelea.
They didn't believe Jesus was he.
Hawakuamini Yesu
But that day of Calvary,
na alikuwa ni yeye ndiye Mwana wa Mungu, lakini siku hiyo ya Kalvari walipomsulubisha
when they crucified him, and then they see how the earthquake,
na wakaona vile mtetemeko wa dunia nchi ilivyotetemeka,
that's the time they say, truly, he was the Son of God.
hapo ndipo walisema hakika alikuwa ni mwana wa Mungu.
But time was no more.
Amen. Lakini wakati ulikuwa umekwisha.
Was.
Wakati ulikuwa umekwisha.
There is no prophet have ever believed in his age.
Hakuna nabii ambaye amewahi aminiwa katika kizazi chake.
It is only the few.
Ni wachache sana
They come to believe he was a prophet after.
wanakuja kumwamini alikuwa nabii baada ya ameondoka, wakati hayuko tena, na hakutakuwa na wakati tena.
When there is no time. So it could not help them.
Basi haingewasaidia. Amen. Sure.
May God help us.
Mungu natusaidie.
Let them continue
Wacha waendelee
listening, wakisikiliza, and then they start looking for clips.
kusikiliza, wakisikiliza, alafu aanze kutafuta video ndogo ndogo hapa.
Let them continue.
Waendelee na hiyo maneno.
Even they are looking and they say, yesterday he said he will demolish this temple with 3 days and then he build it.
Hata alikuwa anaangalia video hizo ndogo ndogo, anasema jana alisema atabomoa hekalu hili na siku na alijenga na siku tatu.
Alisema atabomoa hii hekalu anaijenge na siku 3. And you know it take us 40 years. Na mnajua ilituchukua miaka 40.
Na mnajua ilichukua baba zetu miaka 46.
What, this man is mad.
Huyu mtu ana wazimu, na ijenge na siku 3.
Ati ataibomoa na aijenge na siku 3. Eh? You are not in that meeting listen him saying that.
Huko kwa hiyo mkutano ukisikiliza akisema hivyo, nilikuwa kwa hiyo mkutano.
I was there. Huh? He's mad. This man is mad.
Huyo mtu ni wazimu.
Eh? And when he was saying, he was speaking spiritual.
Na alipokuwa akinena alikuwa ananena mambo ya kiroho.
That temple, he was the one.
Yeye alikuwa hiyo hekalu.
And he was speaking about his own body.
Na alikuwa anasema juu ya mwili wake mwenyewe.
Eh? I can destroy this temple.
Ninaweza haribu mwili huu, hekalu hili.
And within 3 days, I will build it again.
Na baada ya siku 3 nitaijenga tena.
It didn't come to pass.
Si imekuja kutimia?
Within 3 days, I have already been resurrected.
Baada ya siku 3 alifufuliwa.
The temple was standing.
Na hekalu lilianza tena, limesimama.
Hekalu ilikuwa ime. Let the people say, you don't know God, even we don't know. Even we don't know how he ran his business.
Hata tujui vile Mungu aendesha shughuli zake.
God is still God.
Mungu angali ni Mungu.
He have never left with a witness.
Hajawahi jiacha bila shahidi.
He will continue.
Taendelea.
Huh? Sister Freddy, still the boy walking.
Yule kijana bado anatembea. Amen.
Bado anatembea.
Amen.
Ama sasa anatembea na miguu na mikono. Anatembea na miguu. What a God.
Ni Mungu namna gani? Amen.
Ni Mungu wa namna gani huyu?
Amen.
Eh? Did that God walking there? He give only a token, go and take it there.
Huyo Mungu alienda mpaka kule, alipeana tu ishara akapeleka peleka pale.
And the power of the Almighty God,
Kile nguvu ya Mungu Mwenyezi.
the power of the Almighty God was in a something you cannot even respect.
Nguvu ya Mungu mwenye nguvu ilikuwa katika kitu ambacho hata huwezi ukaiheshimu.
That's why God make wise fool.
Ndio maana Mungu anafanya wenye hekima
Ndio sababu Mungu anafanya wenye hekima wajinga.
kuwa wajinga.
Even there is no doctor can believe handkerchief.
Hata hakuna daktari anaweza amini kitabu leso.
And I say this, God can make even cancer to get away through the handkerchief.
Na anasema hivi, hata Mungu anaweza akafanya saratani kuondoka kupitia leso.
He's the same yesterday, today, and forever.
Ni Mungu yule jana, leo na hata milele.
He said, he that believeth the work that I do, even him will do greater.
Anasema yeye aliaminia kazi zifanyazo, hata yeye atafanya kazi kuu.
Because that same God will come and do the greater.
Sababu Mungu yule yule atakuja anafanya kazi hiyo kuu.
Huh? Give the doctor now handkerchief.
Mpatie daktari sasa kitambaa.
Let him take it to the machine.
Wacha apeleke kwa mashini aipime.
Huh?
To check it. He cannot see the power of God with the machine.
Kuichunguza. Hawezi akaona ile nguvu ya Mungu na mashine, lakini ukiamini nguvu iko hapo.
But who believe it? The power is there. God, in simplicity, God, power, hidden in the handkerchief.
Mungu kwa njia hii ya urahisi, Mungu, nguvu za Mungu, nguvu za Mungu zilikuwa zimejificha kwa urahisi kwenye kitambaa.
Eh? Are you listening?
Nasikiliza.
God can make cripple walk without exercise.
Mungu anaweza fanya kiwete kutembea bila kufanyishwa mazoezi.
Huh? Mazoezi. You have done it.
Amefanya hivyo.
He's the same yesterday, today, and forever.
Ndiye yule jana, leo na hata milele.
He does it and he will do it. He must show, I am Jesus who does it there.
Atafanya hivyo na ataendelea kufanya.
He make it a blinded man to walk, to see it.
Lazima aonyeshe ni mimi Yesu niliyefanya kule. Alifanya mtu kutembea na kuona.
Alifanya kipofu kuona, even today, because he's the same yesterday, today, and forever. He can make a blinded of today to see it.
Hata leo anaweza akafanya
He can make the cripple to walk today because the same Jesus.
kipofu wa leo kuona, ama kiwete wa leo kutembea kama vile alivyofanya Yesu yule yule.
We must take God in that way without using our theology or our mind.
Lazima tumchukue Mungu kwa njia hiyo, bila kutumia ideolojia yetu na akili zetu.
What's wrong with the people? I don't know what can we do them.
Sijui tunaweza fanya nini watu.
And I don't know what people, how people will do the people what.
Watu watafanywa nini?
Don't even believe.
Hata hawaamini.
They are using their sight. They don't take God the way He is.
Wanatumia kuona kwao.
May God help us.
Mungu na atusaidie.
Mungu na atusaidie. Let us stand and sing this song, and then we continue with us. Other thing, it is about what? We want you to discuss about how people, those who people will be here on that fast, what they will eat and what they will drink. Now close the mess. Close. Yesu kwa kusafi na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Oje neema yake atumwagiliwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu, damu itutakasayo ya kondoo. Usiwe safi ikuwa nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Amwandama daima mko inakuoshwa kwa damu ya kondoo. Roho yako kwa msulubi wa makazi umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa, kuoshwa kwa damu, kwa damu itutakasayo ya kondoo. Iwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya atakapo kuja Bwana alu euweza ikwa damu ya kondoo eyafae kwenda mbinguni mavazi ya buri iwe kwa damu ya kondoo. Kuoshwa Kwa damu itutakasayo ya kondoo, siwe safi nguo nyeupe muno, umeoshwa kwa damu ya yatupwe yaliyo na takata, na uoshwe kwa damu ya kondoo. Huoni kijito cha tiririka, na uoshwe kwa damu ya kondoo. Uoshwe kwa damu itutakasayo ya kondoo. Usiwe safi nguo nyeupe mno ume. Let us pray. The mighty God who created heaven and earth, we come before you at the end of hearing your voice.
Amen. Thank you, Lord. Amen.
Me, I am a man. I don't know how to explain, but God, there is one more than a man. It is the Holy Ghost. He can explain it more better. He can make that word enter in a way which can make a man to hear.
Amen. Amen.
Direct it, Father, in their heart.
Thank you. Sure, Lord.
Let them, Father, they hear from the heart, that because that is the only thing it will bring effect in their life.
Amen. Amen.
As you say, the moment Moses heard it, he was not Moses anymore. And because you are the same God who was speaking to Moses in a bush, you are the same God. One day Moses said, before the congregation, he said, the Lord your God, he will raise a prophet among your brethren like unto me.
Amen. Yes.
And he said, who will not hearken the word of that prophet, he will be cut off among the people.
Amen.
Surely God, that prophet which God, you speak through Moses, one among their brethren, he stand on this earth.
Amen.
And instead of the people to look at the scripture, they start condemning him.
Sure.
And they call him Beelzebub.
Yeah.
They say he's a bastard child, but he was the God, creator of heaven and earth.
Amen.
By his humbleness, the people, they didn't take him as a god, but he was God Emmanuel in our midst.
Amen. Amen.
So God,
Yes, Lord.
even today, if we will hear that voice from the heart, this voice has anchored all those years.
Amen. Amen.
Since the time this thing has been revealed, it can change us, Lord. We need to hear it from our heart. We don't want to hear it from our ear, because the Spirit has said it will be like a water of a back of a duck, when even you cannot see even a drop of it.
Amen.
God, let it we hear from the heart, because the change, it comes from the heart.
Amen.
We don't want to be the same people, because you are blessed people, you have heard the voice of God.
Amen. Sure. Amen.
I pray, Father, everyone has heard it. Let it they hear from the heart.
Amen.
And then we see the luster of hearing. We see the change.
That we may be not like the same as we are.
Amen.
Moses was not the same since he heard that voice. A woman in the well of Samaria, he was not the same. Lord, even Paul, when he heard that voice, when he was on the journey to go to the Damascus to persecute all of this way, when he heard it, he asked, "Who art thou, Lord?"
Amen. Amen. Yes.
And the voice was saying, "Saul, Saul, why you persecute thou me?" He said, Who art thou?" The voice replied and said, "I am Jesus who you persecute."
Amen.
Is that the same voice said to speak to Moses? That the same voice now speaking to us? Because God, you have never changed. God, we pray, help us, Father. We want to see we are not the same. We want to see this voice has turned us to be a new creature, has turned us to be children of God.
Amen.
God, we humble and we surrender and we take it and hide in our heart.
Yes.
We don't want that word again to get away from our heart, but it can get away if it is in our natural eye, ear and natural eyes.
Amen.
Satan can love it, but when it sank way down, Satan don't have any power to remove it in our heart.
Amen. Amen.
We open our heart to be ark of the covenant that God, where you say, I write my law inward part of the heart, and from there will not turn away from you, will walk with you. So God, we pray for everyone who have hand, help them to hear from the heart, because even we believe from the heart, then the convention made by our mouth. I pray, Lord, let it go way deep, and we are very grateful to you, Lord, because you have explained it in a way nobody can say it is not the truth. Forgive us our careless, forgive us our disobedient. We pray even for those are not surely attracted with this voice. Help them, Lord, they may not see man, they may see you, as Moses see God in a bush. Oh God, we pray. Now we have come an end of the sermon. We leave it on your hand, Lord. You know that you are the one who you can inspire it. You are the one who can put it way deep. And people, they can say, truly, this is God. Father, we pray that you hear our prayer. We pray, Father, because of the journey that is ahead us from tomorrow on. Many people, many brethren, they are preparing themselves for traveling. We committed their traveling everywhere, every part of the country and every part of that country we are going.
Amen.
Father God, who are preparing, Father, they want to go to that meeting. Provide everything that they need. Other they need transport, Lord. God, you are able. Who give Abraham a lamb when he make a decision to do what you commanded him?
Amen.
And God, you speak, and when he turned to look where that voice come from, he see a lamb.
Amen.
Because he said, God is able to provide a lamb.
Amina.
Even today, you are the same God. You are able to provide anything is needed for the travelers.
Amina.
Even God, you are able to provide everything for those brethren who are preparing themselves for to host the brethren.
Amen. Amen.
Provide everything they need that they may see a very sensitive meeting, and we are waiting upon you.
Hallelujah. Sure. Amina.
We are not going there as a touring.
Amen.
There is nothing good to go to see it, Lord.
Amen.
We have sold ourselves to you that you may use us for the glory of your name.
Amen.
Father God, who hear from heaven, any need for the travelers who are going there with a greater expectation, Lord God, you may grant them.
Amen. Amina. Hallelujah. Amen. Sure, Lord. Amen.
Father, you say, Those who going sowing with the tear, you say when they will come back, they will come back rejoicing. We want to see that, oh God. You have never disappointed us. In those meetings we have seen it, Lord. People coming rejoicing. They have received you, oh God. Others, they have already been healed. Sinners are repenting. And because you are the same yesterday, today, and forever. We are not gathering there for our glory. We are like David. We are saying, until when, Lord, we will found in your sight. We are needers, Lord. You know every heart of every one of us. God, come down and you may vindicate yourself and manifest yourself in our midst. Let it, Lord, not be the same meeting as we have ever attended. Let this be a special that your son Jesus, he may be glorified and he will be manifest in a way that they will know there is a living God somewhere. That is our depth of prayer from the depths of our heart. We believe you, Lord, and we trust you, Lord. And we believe because you say if we will ask anything in your name, you will do it. You know why we are attending. You know why we are gathering. We are not gathering here there for anything. We need a pouring of the Holy Spirit in a mighty way that there no one be left without you, God. Because you are the same God who promised in those last days, you will pour your Spirit. As you does the day of Pentecost, and you have sent out the messenger, and you are the one who say, I will restore back. And this is the time of restoration. You must restore all. And because you are God, you cannot say you will restore, and then you give us half of it. You will give it us all. That is our prayer. We pray and believing, Lord, you hear. Even the one who will stand there is a man. He needs you, oh God. We don't want to see a man. We want to see God. But because you have said, you must have something to use. Even today we know, God, you have something you can use, because your voice must be heard to every predestinated sin. We pray, Father, to everyone, even those that will be on the air listening, the same anointing that will be present that day, let it be everywhere, that your name may be glorified, and we hear praise, the name of Jesus may be glorified. We humble, we surrender, we confess our sin, even for those who are attending, we confess their sin and their unbelief. We need change, which have never happened. That is our prayer, Lord. We commit it to thee on your hand for the glory of your name. Protect us in these highways. Take away the hand of the enemy. Let your angel accompany every traveler to their personal cars, to the public cars. Let them, your angel, accompany them when they are moving in their house. Protect them on their way. Behind and ahead, on side, everywhere. And those who will left behind, be with them for the glory of your name. We pray and believing that, Lord, you hear our prayer. Father, even what we wanted, Lord, you are the one to grant us again for that the end of the year. Because we will be here again praising you. As we see the last this year, what you have done here, we want to see it repeated again. We give you praise and glory, because the praise and glory belong to God. We pray and believing in the name of our Lord Jesus Christ, the Son of the living God. Pray and believing in Jesus Christ's name, pray.